Without diligence, prosperity is not yours.
Bila bidii ustawi sio wako.
I repeat.
Narudia, bila kuwa na bidii huwezi kustawi kabisa, kwa sababu najua,
Without diligence, you cannot prosper. Because I know, look, any rich people,
tafuta tajiri yoyote, hawalali, hawalali.
they don't sleep. They don't sleep. They have little time to rest.
Wana muda mchache sana kupumzika, wanafanya kazi usiku na mchana, hawapumziki.
They work tirelessly. So anyone you see prospers,
Yoyote ukimwona anastawi, wanatumia bidii.
they use this thing, diligence.
Bidii,
So diligence is number 8 in the kingdom team.
bidii, bidii namba 8 katika timu ya mbinguni.
They go there, go there, go there, go there, go there.
Na kwenda huku na kule.
These people walking, praying,
Watu hawa wanaotembea wakiomba na kuimba,
and singing. They're at work, they sing, they pray.
wapo kazini wanaimba na kuomba, wanaendesha magari wanaimba na kuomba,
They drive car, they pray and they sing. They are in the buses, they pray.
wapo kwenye mabasi wanaomba,
They are at the workplace, they have Bible.
wapo kazini wana Biblia, muda wote wako busy.
All the time they are busy. They don't let their mind
Hawaruhusu akili zao ziwe na uvivu.
be lazy. When we talk diligence here,
Tukizungumzia bidii,
it is not spiritual.
hii sio jambo la kiroho,
It's not spiritual.
sio la kiroho,
It's mind thing.
ni jambo la akili.
To let your mind know
Kuruhusu akili yako ijue kitu gani cha kufanya, wakati gani na namna ya kufanya.
what to do, when, and how. Diligently.
Bidii.
So diligence is not spiritual.
Oh, bidii sio jambo la kiroho,
It is in your mind.
ni kitu kipo akilini mwako.
It tells the spirit,
Inaambia roho omba,
pray. Your spirit go in prayer, in prayer.
na roho yako inakwenda kwenye kuomba.
When you want, the body says, I want to rest.
Ukitaka mwili unaposema nataka kupumzika, akili inasema hapana, sio muda wa kupumzika.
The mind says, no, it is not the resting time. It commands spirit.
Inaamrisha roho na inaamrisha mwili.
It commands the physical. So you need diligence.
Unahitaji bidii.
Why is number 8?
Kwa nini namba 8?
Because it takes ball from the defense
Inachukua mpira kutoka kwa walinzi
and feed these scores.
na kuleta kwa wafungaji.